Suraj bin Ahmed.
Naam Malkia.
Kwa nini unataka kumuua Zebuu?
Ni bahati mbaya Malkia. Sikuwa na lengo la kumpiga yeye, bali nilikuwa na mpango wa kuangamiza wanadamu. Yeye akakinga.
Haijalishi Suraj, unajua kabisa kuwa sheria ya nyoka ni kumlinda nyoka mwenzie na siyo kumzuru. Unasahau vipi kuwa ni kosa kumuua nyoka mwenzio?
Nisamehe Malkia. Ni bahati mbaya tu. Sikulenga kummaliza.
Wewe mzee Koma.
Nisamehe jamani, nimekoma sirudi.
Ni mimi KP, mimi hapa KP.
Kumbe ni wewe mkwe wangu. Nilijua ndo yule nani Cheusi Manga.
Vipi, imekuwaje? Zebuu kashapata dawa? Zebuu kashapata dawa?
Bado. Shika hiyo mpelekee Dibozi.
Dibozi. Dibozi.
Hey! Hey! Nipo wapi hapa?
Dibozi, mimi KP.
KP?
Ah.
KP ndo nani?
Ah.
KP ndo nani?
Mimi hapa KP Dibozi. Danish. Dibozi. Dibozi.
Eh.
Karafuu hizi hapo ulizoniagiza.
Karafuu za nini wewe?
David.
Yeah!
KP nini?
Wewe muda wote nimekuagiza uende ukachukue karafuu nyumbani tuje kufanya dawa.
Hizi hapa karafuu, shika hizi hapa karafuu.
Hii kweli sasa ngoja ngoja ngoja. Changanya na hii hapa dawa, haya majani. Umpe Zebuu.
Zebuu mpenzi wangu. Zebuu.
Nimeelewa Malkia. Ila naomba ruhusa nimmalize KP. Maana bila hivyo hasira zangu hazitapoa mpaka pale nitakapomuondoa duniani.
Hiyo ni juu yako Suraj. Hauzuiwi kumuua KP, ila hakikisha haumzuru nyoka mwenzio.
Sawa Malkia, lazima nimwage damu ya KP ndio roho yangu nami itakuwa na amani.
Sawa, maamuzi ni yako.
Asante Malkia. Kitambo sana nilikuwa na ndoto za kumwoa Zebuu binti Hailati tangu akiwa na miaka 8. Nilishaekana nadhiri na wazazi wake kuwa akikua nitamuoa, na kila kitu kilienda sawa kabla ya uwepo wako, lakini ukatokea wewe ukawa kikwazo cha kuharibu mipango yetu. Hivyo sina budi nikumalize ili lengo langu la kufunga ndoa na Zebuu liweze kutimia.
Unahisi ukiniua mimi ndo utakuwa umemaliza kila kitu?
Ndio, nitakuwa na furaha ndani ya moyo wangu.
Utakuwa na furaha moyoni. Na vipi kuhusu furaha ya Zebuu? Unahisi Zebuu atafurahi? Na kwa nini unajali furaha yako tu bila kujali furaha ya mtu ambaye unahubiri kila siku kwamba unampenda? Suraji, wewe ni mbinafsi, kwa maana ya kwamba unajali furaha yako tu bila kujali furaha ya mwanamke ambaye unasema unampenda. Mpaka hapo hauna sifa za kumiliki Zebuu.
Kila leo ndio siku yako ya mwisho. Zebuu, kwa nini unaingilia? Niache nimmalize huyu mpuzi.
Suraj, kama nilivyokuambia, niue kwanza mimi ndo ummalize mwanaume nimpendaye. Na ukiniua mimi, unajua nini kitafata? Malkia hatokuacha, kaka zangu hawatokuacha na wazazi wangu pia hawatokuacha salama.
Unajifanya mjanja kisa huyu mwanadamu? Sasa huyu KP wako atajuta. Sijawahi kushindwa mimi.
Baby, usiogope kipenzi. Suraj hawezi kufanya chochote mimi nikiwepo.
Uwepo wako unatosha kunipa amani mpenzi wangu, hata panapo machafuko.
Tangu tuwe wapenzi tumependana kikweli, tule tula moyoni ye. Tangu tuwe wapenzi tu mioyo tusibadili wangu kipenzi Epuke ushauri ye.
Kiuno, yani bila kupitia jeshini hapa nisingetoboa.
Labda jeshi la wokovu.
Wewe acha ubishi wako, nimekwambia nimepitia jeshini na nimepigana vita vyote vya dunia.
Sijakataa, viwa vijeshi ndo ulipopita wewe.
Unabishi.
Mzee Likoma, hebu acha fiksi bwana. Jeshi gani hilo ulopitia wewe? Mbona kwa Cheusi Mangala hapa hujatuonesha huo komando wako na ujeshi wako? Tusiongopeane bwana, sote watu wazima hapa.
Sasa mimi nakwambia nimepita jeshi na hiki kilichotokea leo kimenikumbusha enzi zile za ujana wetu, enzi zile za vita vya maji maji, pigana na Wajerumani. Niliwachakaza sana.
Wewe mzee naye kaongo kaa vile fundi nguo.
Sasa Dibosi, wacha mimi niende nyumbani kule nikamuoneshe, ila sijaga nistukia hapa nishakuwaga chawa hapa. Acha kutia nongwa
Nyumbani kwa KP eh?
Haya mzee.
Sawa, sasa fanya hivi. Niagie hawa ndege hawapenda nao. Maana naona kama penzi limetaraji.
Sawa.
Sawa.
Haya bwana, wewe hai mzee Likoma.
And this is my favorite couple. Mwah!
Envi mapenzi meli ya wapenda nao, moyo kama bahari, manahodha mimi na wewe.
Baby, nikwambie kitu.
Yes. Niambie.
Utakubali?
Inategemea.
Basi sikwambii.
Basi niambie nitakubali.
Kweli?
Eh.
Nataka twende mbali, sehemu ambayo tutaishi peke yetu, bila bugdha ya kiumbe chochote. Huko tutaishi kwa amani, kwa sababu hakuna mtu yoyote ataweza kupasogelea.
Ni wapi huko?
Zanzibar baby, kule kuna kisiwa ambacho ni himaya ya kabila letu. Tukiwa kule Suraji hawezi kufika kwa sababu nyoka huwa tuna mipaka yetu.
Hilo tu. It's fine baby.
Ndiyo baby.
Pote utakapokwenda na mimi nitakuwepo.
Dibazi!
Manufa!
Njoo, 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 njoo.
Yes boss.
Si tunakuacha wenzio.
Hii, mnaenda wapi?
We Sheila. Sheila mwanangu. We Sheila, nini tena?
Baba, KP kanipiga.
Yeah, makubwa. Lakini mwanangu, silikwambia kuhusu wa kijana na ukajikuta mbishi kana kwamba unajua kupenda dunia nzima. Haya, kakukanda. Sasa huyo ni mwanaume au hasa ni mwakinyo?
Baba, kuanzia leo mimi na KP ndo basi tena. Maana kama amenipiga kiasi hiki ni dhahiri kuwa anipendi. Kwa hiyo nimeamua tuachane.
Safi sana. Yaani hayo ndo maamuzi ya kiume, eti ya kiume. Na ni ya kike.
Baba, niinue nipeleke nyumbani kwanza, mengine tutazungumza tukishafika.
Ah. Haya. Tu. Na wewe nyanyuka. Uwe mzito kama unakula kasimenti.
Baba, yaani mimi najuta muda wote niliopoteza na KP, bora ningemwacha tu aendelee na binti nyoka wake.
Aswa kabisa binti yangu. Maana yule sio mume, ipo siku atakuja kutoa kolomero shindo hata kunywa supu.
Sawa baba, maamuzi niliyofikia, nataka KP aje hapa tuandikiane talaka.
Hasa tena hilo ndo ulikuwa umesahau.
Basi baba, nisaidie namna ya kumleta KP hapa aje tuandikishane talaka. Mi siwezi kuvumilia kwa kweli.
Utavumiliaje? Mimi baba yako tu sijawahi kukupiga wewe tangu utotoni. Sasa utavumiliaje? Ngoja tu nikampate sasa hivi.
Sawa baba, mi utanikuta nimepumzika chumbani.
Ah.
Tunaenda Zanzibar.
Jamani bosi, twendeni wote.
Aku, tunaenda peke yetu.
Kwa hiyo safari lini sasa?
Leo hii tunakuacha, hatuna cha kusubiri. Siet baby.
Yeah, agana naye upesi upesi tuondoke.
Hii lina haraka hili.
Baby, una haraka.
Anataka kuharakia miuno ya kinyoka nyoka. Usiwe na papara kijana, huyu ni wako tu. Yani
Alafu baba, tukifika kule nataka unifundishe kucheza. Si unakumbuka siku ile ukunifundisha?
kucheza tu bosi. Mbona hata mimi ni mwalimu mzuri, njoo nikufundishe kwanza mimi, halafu baadaye mtaenda kufundishana huko Zanzibari mkishaenda wenyewe. Njoo nikufundishe bosi wangu. Sasa namna ya kucheza. Kwanza kuna ule uchezaji unaitwa kiduku mfuniko hivi. Wewe usiweke mikono kama nyoka. Usiweke kinyoka nyoka, unaweka hivi.
Hivi.
Kiduku mfuniko. Halafu una piga hiyo moja kwanza. Unapiga hivi. Bana ni hivi ona, mbona rahisi tu eh?
Ah, bwana Diboz, huwa unacheza kidunia sana. Bebi wangu atanifundisha mwenyewe.
Ona hii. Uchawa. Uchawa. Uchawa, uchawa, uchawa wenye faida. Karibu mzee Likoma.
Asante, mi kuna jambo moja tu limenileta. Ajabu.
KP, kwa nini ulimpiga Sheila?
Baby, alinikwaza nikawa sina jinsi.
Ndo umpige?
Ndiyo.
KP, usirudie tena kunyanyua mkono wako na kumpiga mwanamke hata kama amekukwaza kiasi gani. Sawa baba?
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Haitajirudia tena, sawa?
Yeah, haipendezi. Na mkifika huko, mkishamaliza kuandikishana hiyo talaka, hakikisha unamwomba msamaha kwa vile ulivyompiga.
Hiyo itakuwa ngumu baby.
Please, Naid utafanya hivyo mpenzi, ili mmalizane kwa amani.
Oh. Okay, nakuahidi malkia wangu.
Wow, ndo maana nakupenda wewe mwanaume.
Nakupenda pia mpenzi. Sasa acha nikakamilishe hili swala ili tuje tuishi maisha yetu mapya yenye raha na amani. I can't wait kuanza maisha mapya nawe Zanzibar. Ikiwezekana tusirudi tena huku.
Baby, natamani tuongee mengi, ila fanya haraka ukamalize ili upesi, mwenzio nakusubiri hapa.
Okay baby, take care. Mwah.
Oya we, tuzungumze kidogo. Mzee Likoma msubiri mara moja samani eh. Sogea huku. Dogo, nasikia umemkanda ule kigagula. Safi sana, umenifurahisha wewe. Yani hiyo ndo dawa yake. Mi mwenyewe namtamani siku aingie kwenye 18 zangu nimfumue yule mpuzi. Nitamkata mitama. Yani, sasa sikiliza, wewe ukienda huko usiuweke saini faster, urudi hapa mwenzio anakusubiri.
Haina shida Dibozi. Mimi naenda kumaliza chap, alafu kisha narudi tunaondoka zetu.
Akijipendekeza tena Wai wai wai.
Acha basi. Okay, poa.
Halafu hakikisha hautarudia tena kumpiga mwanamke. Zebuu hapendi ujue. Sio tabia nzuri kimaadili, utapigaje mwanamke? Ah.
Haya, karibu bwana.
Baba, na wewe unabisha hodi basi, unaingia ingia tu kama chooni.
Sasa cha ajabu ni nini? Basi samahani binti yangu. Alafu KP kashafika, yupo sebuleni. Haya, nenda mkamalizane huko.
Yaani baba, tangu umeondoka mwili unaniuma, siwezi hata kunyanyuka.
Sasa tunafanyaje?
Baba, mwite KP, nitamalizana naye hata humu humu ndani.
Haya binti yangu, basi pumzika pumzika, nenda kumwita.
Sawa baba.
KP, sijakuita hapa kwa ubaya. Nadhani baba ameshakudokezea nilichokuitia. Nimeona ni bora tuachane ili uendelee na mwanamke unayempenda. Maana ungekuwa unanipenda usingesubutu kunipiga kiasi hiki.
Kwanza asante sana kwa kulizia kwako kwenye swala la talaka. Lakini pili, naomba pia unisamehe kwa kitendo cha kukupiga, kwa sababu sikukusudia, ni hasira tu nilijikuta bahati mbaya ndo nimekupiga. Naomba unisamehe sana ili kusudi tuachane kwa amani pasi na kinyongo chochote.
Mimi nimekusamehe KP, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ni cha siri KP, nataka nikwambie peke yako.
Okay. Okay, niambie.
Sogea nikunong'oneze.
Okay, hakuna shida.
Mimi na wewe haitokaa itokee tukaachana.
Mwanangu, nini kinaendelea?
Haitokaa itokee mimi nikaachana na mume wangu.
Hiyo sindano ya nini?
Hii sindano hii ina habari nzito. Wewe ni nani na unataka nini?
Mimi ni Suraj. Nataka nikusaidie kumtenganisha mumeo KP na huyo Zebuu.
He? Wewe ni mganga au ni nani? Na nitakuamini vipi?
Mimi ni nyoka kama alivyo Zebuu. Ilipaswa mimi nimuoe Zebuu, lakini alinikatalia kwa sababu ya huyo mpuuzi KP. Sasa nataka tuungane ili tuzuie mahusiano yao, ili mimi nibaki na Zebuu wangu na wewe ubaki na KP wako.
Wow, hiyo nzuri hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Shika hii sindano. Hiyo sindano utakapomchoma KP katika shingo yake, atapoteza kumbukumbu zake zote kabisa. Kwa hiyo anaanza upya. Hata mawazo ya Zebuu hatakuwa nayo tena, atasahau kila kitu kuhusu Zebuu.
Kwa hiyo ndio hivyo baba. KP akiamka hapa hatakuwa na kumbukumbu ya kitu chochote. Yaani ni kama vile unavyo delete mafaili kwenye memory card. Hapo vipi baba?